Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii nimekuja tena kuunguruma babu yenu. Nimekuja kuunguruma katika chaneli yangu hii ya Babu Bidabida Online TV, na usisahau kulike, kushare, kucomment, kutoa maoni yako ili hali kuniondoshea matatizo madogo madogo na kunipa ushauri pia vile vile. Na usisahau kusubscribe channel yangu hii ya YouTube Babu Bidabida Online TV ili hali uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Sina mengi bali nimekuja kwa uchache na kuja kuunguruma kwa vitu vichache sana sana sana. Leo hii nimekuja kuelezea udi wa aina Shivam unavyofanya kazi kwenye kuita pesa. Kwa sasa hivi kuna aina hizi mbili ama tatu za udi. Kuna Shiva ambaye ni mwanaume, kuna Shivam ambaye ni mwanamke. Hii ni miungu ya India, lakini kwa sisi huku tunaita viumbe, kwa sababu kila kitu kinaendana na imani. Na ukitumia vizuri udi huu na imani, hautosahau fadhila za udi huu. Wewe mfanyaji biashara, wewe mwana ofisi, wewe mhangaikaji, tumia udi wa Shivam kutatua matatizo yako. Sema shida zako ilhali zitatuke. Kwa mfano, hii ni pete. Pete hii ina kito cha buluu, ina maana huyu ni jabali, sawa eh? Pete hii unaweza ukaitia ndani yake kiumbe hudama wa kukufanyia wewe kazi ambaye ni jabali. Jabali anafanya kazi nyingi, na kazi yake hususan ni hizo mbili, kukupa kinga na pesa. Kuna watu pesa zao hazijabarikiwa na Mwenyezi Mungu, pesa zao kwao zinapita. Haya ni matatizo sana. Lakini leo hii nimekuja kuelezea udi huu wa Shivam. Kwa mfano, tunakuja kuangalia huu hapa unaitwa Shiva Shakti. Kwa sasa hivi Wahindi wametoa hizi udi. Hii nayo ni bora sana, lakini Shiva ni bora zaidi. Huyu Shiva ni mwanaume, hapa kuna miungu wa kike anakaa, sawa eh? Udi huu unauzwa shilingi 5,000 na imani. Udi huu ni mtamu sana sana sana. Kwa mfano, tunazungumzia wewe una shida yoyote ile, sawa? Chukua udi huu, ingia nao ndani, uwashe usiku, taa usizime kama wewe ni mwoga. Unasema, Ee Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi na viumbe vyako ulivyoviumba vinavyoonekana na visivyoonekana kwa macho ya kawaida, mimi binadamu na hakuna uliyemuumba mwenye akili kubwa kama binadamu. Mimi nina shida, na shida yangu pesa, mali na utajiri. Mwenyezi Mungu, naomba unijalie nipate pesa, nimiliki mali kama unavyomiliki wenzangu, nimiliki majumba ya kifahari kama unavyomiliki wenzangu, nimiliki maisha bora kama unavyomiliki wenzangu. Nahitaji unipe njia za kuzifanya ili hali niepuke na umaskini huu kongwe ambao unasababishwa na watu. Nahitaji unipe umaarufu, Nijulikane katika kila kona ya dunia, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Leo hii nimewasha udi huu. Udi huu ni maombi, ni sawa na ubani, na udi huu una nguvu sana kupeleka maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu wa imani yangu. Kipindi hicho udi wako ushauwasha, uchomeke kule unapogeuzia kichwa, ina maana kwenye besi la kitanda, kama ndo kichwa chako unakiwekea kule, lala. Hii inaitwa ni Google search. Google ina maana una search kazi gani uifanye ili hali ikupatie maslahi, kitu gani ukifanye kikuingizie pesa, ama ufanye nini ili mradi Mwenyezi Mungu akukabidhi kiumbe wa kufanya naye kazi, ili hali uepuke katika hii dhahama. Kwa sababu hata Nabii Suleiman alimilikishwa viumbe, alimilikishwa pete na viumbe wa kumfanyia kazi, kwa sababu alikuwa dhaifu, na ndio maana alikabidhiwa wafalme hawa ili mradi aepukane na udhaifu ule. Udhaifu ni nini? Udhaifu ni mapungufu yoyote ambayo uliokuwa nayo wewe binadamu. Hakuna aliyekamilika. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikabidhiwa kitu ambacho cha kumfanya awe na nguvu, na ndio maana alikabidhiwa Qur'ani. Alijua vilivyo pasipo kufunzwa na mwalimu wa kawaida. Sawa, eh? Tunatoka huko. Utalala mpaka asubuhi, amini usiamini, fululiza ndani ya wiki moja, lazima utagaiwa taarifa kwenye njozi, lazima utaletewa taarifa kwenye njozi kwamba umilikishwe vipi mali, uwe na nani ili mradi akusaidie katika kazi zako, mfano za kutibu, mfano za biashara. Labda umeambiwa e bwana, unatakiwa ufungue YouTube channel, basi natakiwa ufungue YouTube channel. Umeota usiku unauza mitumba, basi inahitajika uuze mitumba ndio utafanikiwa. Imehitajika umeota siku umeoteshwa kuwa kwamba uwe konda, basi uwe konda utafanikiwa. Au wewe ni tajiri na umejitosheleza kimsingi, unaambiwa muajiri mtu fulani ndio utafanikiwa, basi utashangaa yule mtu anakuja na utamwajiri kweli, na utaona mambo yako yanafanikiwa. Hii ni tamu sana, na waliotumia udi huu, kwa sababu nilishafundishaga kwenye groups zangu na nimeona si haba nirudie kiundani ili hali watu wafanikiwe zaidi na zaidi, na watu walirudisha feedback sana, na leo hii nimeamua kuielezea na kuiweka wazi kabisa ili hali watu wafanikiwe. Unahitaji kumuingiza jini ama kiumbe kwenye pete, tumia udi huu. Unahitaji kwenda kuoga dawa zako, basi changanya na udi huu. Huu udi ni hatari sana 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 sana, na udi huu ukizima taa, ukiwasha ndani, viumbe wanakuja dhahiri. Na ndio maana nilikuambia ukiwa muoga usifanye hii kazi, itakupa kimuhemuhe. Ndugu yangu, usisahau vitu hivi vitamu unavipata katika chaneli yangu ya YouTube at Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe na kubonyeza kitufe hicho chekundu na kikengele chake, ili hali uwe wa kwanza kupata video zangu zaidi na zaidi, na share ili hali tupate viewers nyingi, ili tu masomo yaonekane dunia nzima. Nipo kusaidia, na ndio maana na kuwekea wazi vitu ambavyo vilivyokuwa vya uvunguni. Ndugu yangu, nakusihi na nitaendelea kukusihi, tumia tiba hizi mujarabu, ili mradi uepuke na matatizo madogo madogo. Kama sisi tunavyotumia, basi na wewe tumia, ili hali ufanikiwe kwa haraka zaidi. Inshallah, sina mengi ya ziada lakini utumie udi huu upendavyo na utaona. Udi uchome kila siku asubuhi utakapofungua biashara yako kwa manuizi. Na washa udi huu, nahitaji muniitie wateja, mnivutie wateja kokote waliko, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, haraka iwezekanavyo.
Basi utaona maajabu. Fululiza udi huu. Udi huu una stiki nyingi sana, karibuni hata 60 huko. Kila siku huwa unachoma, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Amini usiamini, lazima wateja wataingia kwa wingi. Wataanza mdogo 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 mpaka wateja hivi. Kama wewe una pete tayari, basi ifushe udi hii ili mradi kuomba shida zako, alafu pete hiyo ilalie, utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Inshallah, billahi tawfiki wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.